Ndugu zangu wafuatiliaji wa channel ya KingoFarm, tunapenda kuwakaribisha sana sana sana. Leo hii tumewaletea makala inayohusiana na vitu alivyonavyo Sasso, au unaweza kusema ni uzuri wa Sasso au faida za Sasso pamoja na changamoto alizonazo kuku aina ya Sasso. Tumeileta hii mada kwa sababu tuna uzoefu mkubwa sana wa kumfuga Sasso. Tumemfuga kuku aina ya Sasso kwa miaka 5, tukimfuatilia, tukimchunguza na tukiangalia yapi mazuri yake na yapi mabaya ambayo au changamoto, naweza kusema sio mabaya, changamoto ambazo huwa zinamsumbua sana kuku aina ya Sasso. Kwa wewe ambaye unataka kufuga kuku aina ya Sasso, ningependa unisikilize mpaka mwisho ili ujue kabla hujamfuga kuku aina ya Sasso uweke tahadhari gani. Au lakini pia kwa wewe ambaye unafuga Sasso, unaweza ukashare na mimi hata kwenye comment, na wewe Sasso umemuonaje. Kwa sisi, kwa uchunguzi wetu wa miaka 5 tulikuwa tukimwangalia Sasso, tumeyaona haya ambayo tutaenda kukutajia leo hii. Tukianza na mazuri au vitu ambavyo vinatufurahisha zaidi kwa kuku aina ya Sasso. Kitu cha kwanza ni kwenye upande wa magonjwa. Kuku aina ya Sasso, yani ni kuku ambaye ukimfuga ana changamoto za magonjwa, lakini ukishazijua ni magonjwa gani ambayo anayo Sasso na ukaweka tahadhari namna ya kuendana na yale magonjwa ambayo huwa yanamsumbua Sasso, basi utamfuga vizuri kabisa. Changamoto ambazo huwa zinamsumbua sana, tutaangalia hapo mbele, ni changamoto ya mafua pamoja na typhoid. Hii ndio changamoto ambayo huwa anakuwa nayo, lakini hizi homa ambazo anakuwa nazo, mafua pamoja na typhoid, kama utachukua tahadhari mapema na utakuwa ukihangaika naye kila siku kumwangalia maendeleo yake, basi kwako haitakuwa changamoto tena, kwa sababu hata hayo mafua ambayo huwa anayapata ukishaweza kuya control tangu hatua zile za mwanzo, labda kwa kumpa chanjo, kwa kumpa kinga za asili, kuku huyu hata akiwa na mafua, akiwa labda kuanzia na ule umri wa miezi 3, unaweza ukaenda naye hata miaka 3 akiwa na mafua, hayamsumbui, hayamuathiri kitu chochote, lakini yeye utamuona tu ana mafua, kuna wakati atakoroma, kuna wakati ataacha, yani hivyo. Lakini kama ni utagaji utaendelea, na kama ni ukuaji wake utaendelea kama kawaida, ikiwa tu ulishachukua tahadhari mapema. Tahadhari hizo ni kama chanjo pamoja na kinga za asili. Sasso wanapenda sana kutumia kinga za asili. Yani ukimpa kinga za asili kuku aina ya Sasso, ukampa na hiyo chanjo ya mafua, utasahau kabisa changamoto za magonjwa kwa Sasso. Hata hiyo typhoid ambayo nimeisema ni ugonjwa ambao huwa anakutana nao Sasso, japokuwa sio sana, lakini ukiwahi na hizi kinga za typhoid, basi hiyo changamoto haitakufikia kabisa. Kwa hiyo kwenye magonjwa chanjo, kwenye magonjwa huyu kuku aina ya Sasso kidogo ni stahimilivu, anastahimili, ila tu ujue namna ya kwenda naye. Nadhani hapo mbele nitakuonesha jinsi ambavyo mafua yanamsumbua na jinsi ambavyo unatakiwa ufanye ili haya mafua yasimsumbue tena. Upande wa pili ni kwenye ukuaji wake. Namna ya pili ambao wanatufurahisha kuku aina ya Sasso ni ukuaji wake. Sasso anakuwa mkubwa, anakuwa mzuri mpaka anakufurahisha. Watu wengi ambao mmekuwa mkiangalia video zetu, mkitupigia simu huwa mnasema mmependa kuku wetu, mnawaona kuku wetu ni wakubwa, ni wazuri. Hawa jamani ni Sasso. Ni wanakuwa wana miili mizuri, yani inavutia, anakuwa na miili mizuri. Akiwa tetea basi anakuwa ni mkubwa, mwili wake mzuri. Akiwa vile vile jogoo anakuwa mzuri, ana manyoya mazuri, wana miili mizuri sana. Lakini sio miili tu ya kufurahisha, hata nyama yao jamani ni tamu. Kwa wewe ambaye umewahi kula Sasso aliyekomaa vizuri, ambaye umemfuga kienyeji, kwa sababu ni kuku ambaye unaweza ukamfuga kienyeji na anapenda sana umfuge kienyeji. Hiyo pia ni sifa jamani ya Sasso, anapenda sana umfuge kienyeji. Ukimwacha sana ndani huwa anakuwa na nyama ambayo sio nzuri, inakuwa laini sana, lakini hata pia ukimfungia ndani huyu kuku huwa hatagi kabisa. Kwa hiyo kuku aina ya Sasso, kwa wewe mfugaji wa Sasso, mwezi mmoja wa kwanza mfuge ndani, mwezi wa pili ule mtoe nje, mweke nusu huria, unaweza kumwekea fence, ila kuanzia miezi 3 na kuendelea mwache nje. Kwa hiyo akikaa nje kule hata miezi 2, ukaja ukala nyama yake inakuwa ni nyama tamu sana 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 sana. Anakuwa na nyama nzuri, lakini mwenyewe anakuwa ni mzuri, anayevutia. Na sifa ya tatu ni mtagaji mzuri, japokuwa hatagi sana kama broiler, lakini hata yeye sasa utagaji wake ni mzuri, uko vizuri tu, anataga vizuri, ila iwapo utafuatisha masharti ya Sasso. Sasso ni kuku ambaye ana uwezo wa kutengeneza mafuta mengi sana kama utampa chakula ambacho kina mafuta mengi, lakini pia ni rahisi kuyapunguza yale mafuta. Kwa sisi KingoFarm huwa tunayapunguza yale mafuta Kwa kutumia pumba za mpunga, pumba za mpunga, ile pumba laini kabisa ambayo huwa wakikoboa mpunga ambayo huwa inapatikana, huwa tunaitumia ile, lakini usiwape kwa kiwango kikubwa, wape kwa kiwango kidogo sana, uchanganya kwenye chakula, utakuwa unaenda unayapunguza mafuta pale utakapoona utagaji wao umeanza kushuka, basi ujue mafuta yameshawazidia, kwa sababu miili yao pia huwa inatengeneza mafuta mengi sana. Lakini pia ni kuku ambaye hana gharama sana kwenye ufugaji, kwa sababu ni kuku ambaye anatumia kinga na tiba za asili ambazo zinapatikana bila gharama yoyote, na anafanikiwa vizuri kwenye ukuaji, kwenye maendeleo yake. Kwa hiyo ni kuku ambaye siwezi kusema ana gharama sana, kwa sababu hata ulaji wake mwanzo unapoanza kumfuga, ulaji wake kweli huwa anakula sana, lakini sio kiivo, kwa wewe mfugaji ni kawaida. Ila akishafikia kuanzia miezi 3 na kuendelea, pale ambapo utakuwa tayari umeshamwacha nje aweze kuzunguka kwenye mazingira ya nje, basi kipimo chake cha kula huwa kinapungua, kama tu utamzoesha au utamwekea kipimo fulani, huwa anapunguza kabisa kula, kwa sababu anadonoa sana nje, anakula sana nje. Kwa hiyo hata kile chakula ambacho unampa yeye huwa hali sana. Kwa sisi KingoFarm huwa tunawalisha mara mbili tu, asubuhi na jioni, na wanataga vizuri, wanakuwa vizuri kabisa. Wakishafikia kuanzia miezi 3 na kuendelea, basi huo ndio huwa ulishaji wetu. Kwa hiyo hatumuoni kama ni kuku ambaye ana gharama sana, ana gharama zake ndogo, lakini na mazuri kama hayo ambayo nimekutajia, lakini pia na mazuri mengine mengi zaidi. Kwa wewe mfugaji wa Sasso, unaweza ukadondosha comment na wewe ukatupa experience yako ambayo umeiona kwa kuku aina ya Sasso. Tukija kwenye changamoto, upande wa changamoto, changamoto ambazo anakumbana nazo Sasso, changamoto ya kwanza ni mafua, ugonjwa wa mafua. Ugonjwa wa mafua umekuwa ukimsumbua sana, lakini kwa wewe mfugaji wa Sasso, ningependa leo hii nikushauri. Kitu cha kwanza, mtafutie chanjo ya mafua. Kuna chanjo ya mafua jamani, nimeshawahi kuelekeza sana. Hii chanjo ya mafua mara nyingi imeungana na ya Newcastle, imeandikwa NDIB. Lakini pia kama utaikosa hiyo, kuna chanjo nyingine na yenyewe ambayo huwa inasaidia sana kukinga mafua, imeandikwa tu IB, infection bronchitis, imeandikwa tu pale nje IB. Kwa hiyo ukiipata moja kati ya hizi basi itumie. Hii chanjo utawapa ile wiki ya pili, ile wiki ya wiki no, sio ya pili jamani, wiki ya kwanza na wiki ya tatu. Wape wiki ya kwanza na wiki ya tatu. Kama ni ile ya Newcastle basi itakuwa haina shida kwa sababu imeungana na Newcastle. Kama haijaungana na Newcastle pia unaweza ukapeleka mbele Newcastle, lakini ukaanza na hii ya mafua kwanza kwa hawa kuku aina ya Sasso, kwa sababu mafua yanawahi sana, yanawahi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana jamani, kama huwa unafuga Sasso unaona changamoto ni mafua, jitahidi ulizia hii chanjo, itakusaidia. Lakini usiishie tu kwenye chanjo, nenda katafute na hizi kinga za asili za mafua. Wakishatimiza mwezi mmoja na kuendelea, wape sana kinga za mafua. Hata hawa kuku kama watakuja kupata mafua hayatawasumbua kabisa, hayatawaathiri kitu chochote, wataendelea na kama ni ukuaji watakuwa vizuri, kama ni utagaji watataga bila changamoto yoyote ile. Na kwenye tatizo jingine, changamoto yao nyingine ni hii ya typhoid. Typhoid pia wape sana kinga za typhoid za asili, zinawafaa sana hizi kinga za asili za typhoid. Lakini pia ukija kwenye changamoto nyingine, hawa kuku hawataki kufugwa ndani. Ukiwafuga sana ndani hawatagi. Usiwafuge sana ndani. Lakini pia kitu kingine, hawataki mafuta mengi. Usizidishe mafuta mengi sana kwenye chakula, hawatataga vizuri na watakuwa wanakufa tu ghafla. Ukiona kuku wako wanakufa tu ghafla, huenda ni mafuta mengi sana yamewazidia. Kwa hiyo hawataki mafuta mengi, wanahitaji sana mazoezi, waweke nje, wafanye sana mazoezi. Wanapofanya mazoezi wanapunguza mafuta. Mazoezi yao ni kwa kuwaacha nje au kuwawekea ngazi kwenye vyumba vyao wanavolala, wawekee na ngazi, wawe wanapanda juu ya ngazi, lakini pia nje watembee sana ili waweze kupunguza mafuta. Hayo ni baadhi tu ya changamoto, lakini pia na mazuri ya Sasso. Na wewe kama unayajua basi utadondosha comment. Lakini pia tuwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 na unapewa mafunzo kwa muda wa miezi 2. Utauliza swali, utahitaji ushauri, utapewa maelekezo yanayohusiana na ufugaji, utapewa ikiwa umelipia hiyo shilingi 5,000. Lakini pia tuna formula ya jogoo, formula ya kumnenepesha jogoo ni shilingi 5,000 tu. Kitu kingine tuna vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kitabu hiki kina miongozo yote ya ufugaji ikiwemo na formula mbalimbali za kuchanganya chakula ambazo zinafanya vizuri kabisa. Pia tuna kitabu kingine, kitabu cha tiba za asili za kuku. Kina tiba zote za asili, kinga zote za asili pamoja na vitamini za asili za kuku. Ni kizuri sana sana. Hivi vitabu gharama yake ni shilingi 10,000 10,000 kwa kila kitabu. Ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email utatumiwa kwenye email. Vitabu pamoja na hii formula ni soft copy. Asanteni sana. Kama unahitaji huduma, chukua namba kwenye video na ututafute, tunawapenda.